Itifaki ikizingatiwa, Mheshimiwa viongozi mbalimbali, mabibi na mabwana. Kapishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kapishi ni neno la Kitaliani, mambo sawa. Kapishi. Leo ni siku muhimu sana kwa taifa letu. Ni siku ambayo imesubiriwa sana, Mheshimiwa mgeni rasmi. Na leo tunasema hadharani tuna rais ambaye ni result oriented president. Ni rais wa vitendo, rais ambaye amesurpass beyond the boundaries of logic. Hii sifa anapewa watu wachache sana duniani. Jimbo la Ilala package yake ni hii inayofuata mwezi ujao, ambapo waziri atakuja tena kuwatambulisha wakandarasi. Tuna barabara takriban 70, 70, 70 ambazo zinajengwa kwa kuletwa pesa na rais wetu mpendwa Mama Samia. Huyo ndio Samia tunayempigia debe 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, rais wetu kwa kipindi cha miaka mitatu ameweza kutekeleza ilani yetu kama yuko madarakani kwa miaka 10. Huyu hatumwachi. Tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ampe afya na uzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe, michakato ya World Bank ina vigezo, lakini niombe wataalamu wetu kwa upande wa Tanzania, Wizara ya Fedha, TAMISEMI, tujaribu kuharakisha michakato hii, kupunguza gharama ya mradi, lakini kumaliza kiu ya wananchi ili miradi itekelezwe kwa haraka na kwa ufanisi unafaa. Nikuombe mgeni rasmi, miradi hii mikubwa ya dola zote hizi, wakandarasi wazawa hawapati fursa ya kuingia kwenye tenda hizi sababu ya masharti magumu na masharti ambayo hayawapi sifa na wao kuchangia pato letu la taifa. Pesa nyingi tunakopa, lakini nyingi zinarudi tena huko huko kwa kulipa deni, lakini vile vile kwa kuwapa wakandarasi ambao sio wazawa, wakandarasi wa nchi zingine. Niombe wataalamu mjaribu kumsaidia Mheshimiwa Rais anapotafuta hizi pesa kuja nchini, basi na Watanzania wanufaike kwa kulipa, kwa kuona miundombinu, lakini kwa mzunguko vile vile mwingi ubaki nchini mwetu Tanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, umeweka bodi sasa maalum ya kuhakikisha na kutizama bodi ya wakandarasi na bodi ya mikopo hii, kuhakikisha wakandarasi wa ndani ambao wana viwango vikubwa na wao waweze kushiriki kwenye uchumi na kwenye mzunguko wa taifa letu. Mimi nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyosema Waziri Kitila Mkumbo, namna watu walivyojitokeza kujiandikisha kwenye serikali za mitaa ndo taswira itavyokuwa uchaguzi wa 2025. Tunataka mataifa nje waanze kuona chama hiki kinahangaikia haki za watu, kina dhamira ya haki, kina dhamira dhati kusaidia Watanzania, ndio maana kiko madarakani. Vyama vingine vinalia ndizi, mkungu si wao. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Mwendo ule ule, enda kazi iendelee, wawekezaji ruksa nyumbani ile ile.
Asante sana Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, mbunge wa jimbo la Ilala na naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, bila
Wako hapa, Katibu Mkuu wa TAMISEMI, Waheshimiwa hapa, Katibu Mkuu wa TAMISEMI, Waheshimiwa wabunge wenzangu, Waheshimiwa wananchi, wageni waalikwa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, niliyesimama hapa kwa majina naitwa Jafari Wambura Chege, ndiye makamu mwenyekiti wa kamati ya TAMISEMI. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama hapa kwanza tuchukue nafasi hii kwa niaba ya kamati ya TAMISEMI kukupongeza wewe kwa zoezi kubwa zuri lenye manufaa makubwa kwa nchi hii linalokwenda kufanyika leo la kusaini mikataba 8 yenye thamani zaidi ya bilioni 190. Nje ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri, kamati inatambua na inaendelea kutambua kiukweli kwa kazi kubwa nzuri ambayo umeendelea kuifanya kupitia wizara hii. Nje ya zoezi hili la leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri, kamati imekuwa ikikuona ukizunguka maeneo mbalimbali, ukihamasisha, ukisimamia na kuelekeza namna bora ya zoezi la kujiandikisha na usimamizi mzuri wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunatambua kazi kubwa nzuri ambayo umekuwa ukiendelea kuifanya, na hili ndio limekuja kutengeneza historia. Leo tunazungumza zaidi ya 94% ya wananchi wamejiandikisha katika daftari la mpiga kura, daftari la uchaguzi wa serikali za mitaa. Haya yote kamati inaendelea kutambua na mengine mengi ambayo umeendelea kuyafanya kwa nia njema, kwa kuenzi na kudumisha maono na dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha uchaguzi huu unakwenda unafanyika kwa haki, lakini kwa mujibu wa utaratibu na sheria. Mheshimiwa Waziri, kamati pia inatambua kazi kubwa nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nje ya shughuli ya leo ambayo tunakwenda kuifanya, wananchi hawa ni mashahidi namna ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akisimamia, akitekeleza na akitoa fedha mbalimbali za miradi kwenye maeneo mengi nchini. Tumetambua zaidi ya trilioni 3 imetolewa kwenye sekta ya afya ambayo iko chini ya kwako wewe Mheshimiwa Waziri, pamoja na maeneo mengi kwenye elimu, na juzi tumesaini mkataba hapa kupitia Wizara ya Miundombinu ya barabara ya Jangwani. Haya yote ni maono na kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais. Na leo hapa tupo Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa wananchi kutimiza dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kusaini mikataba hii ambayo kimsingi yeye ndo mtafuta fedha na ndo anahangaika kwa niaba na kwa maslahi mapana ya nchi hii. Tufikishie salamu sisi kama kamati kwamba tunatambua na tunaheshimu dhamira na maono yake Mheshimiwa Rais, na tunaendelea kuyaenzi na kuyasimamia kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na haya leo